Ibada ya kuabudu ina maana kwamba tunaye yule wa kuabudiwa. Sasa yule wa kuabudiwa ambaye ni mwenye madhabahu ni Mungu. So tunamhitaji uwepo wake uwe mahali hapo. Bwana asifiwe sana. Sasa tuna mambo mawili ya kufanya. Uwepo wake tuukaribishe. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu he is the guest of honor. Hallelujah. God is the guest of honor in this worship. It is not about us. John the Baptist akaambia Yesu, "I must decrease so that Jesus may increase." Yani hana budi, he has no otherwise. Hana budi. So sisi lazima tu decrease pamoja na interest zetu, pamoja na mahitaji yetu, pamoja na hali zetu, we must decrease that he may increase. In other words, when we shall come before his presence, we shall pretend that there is, yani deliberately, intentionally. Kama unaumwa mahali, deliberately, intentionally, you behave as if nothing is wrong with your health. Bwana asifiwe sana. Hata kama unaumwa, hata kama uliamka asubuhi ukajisikia vile unavyojisikia, mwili haujakubali, intentionally, deliberately tutaabudu Mungu. Bwana asifiwe sana. We shall worship God hata mwili kama unasikia mwili you have had a very busy week na sasa umefika kwa ibada na unasikia kama ama saa ingine hata usingizi hujalala vizuri, deliberately ama intentionally tutaenda kupurpose kuworship Mungu. Bwana asifiwe sana. Tusome Psalms 22, Psalms 22 verse 3 ndio tuelewe ndio sasa tukienda, yani I am not in a hurry, I am not in a hurry kwenda kuomba, lakini tuchukue muda tujue what is Sunday worship service. Tukishajua what is a Sunday worship service, then worship yetu itakuwa rahisi. Bwana asifiwe sana. So tusome Psalms 22 verse 3. Wewe ni mtakatifu uketie katika sifa za Israeli. In English inasema the presence of the Lord is in the praises of his people.
Amen.
So we have come to praise God. Tuna ignore mahitaji yetu, tuna ignore mizigo yote ambayo tumebeba, tuna ignore. Bwana asifiwe sana. Ambia mwenzako tuna ignore.
Tuna ignore.
Hata tuna ignore shetani, hata tuna ignore yale zile katika hali zingine zozote, ili kwamba tukaweze kuworship, kwa sababu the presence, yani tukaweze kupraise, and when we praise, his presence come down. Bwana asifiwe sana. When you praise God, his presence come down. But when you pray, he sends angels. You know the difference? Unaona tofauti hapo? Ukiomba, Mungu anatuma malaika. Ndio Danieli alipoomba alituma malaika nani? Mikaeli. Haleluya. Mikaeli ni malaika wa nani? Ni malaika wa vita. Haleluya. Lakini sasa kama unataka uwepo wa Mungu, you don't pray, you praise. Hallelujah.
Amen.
Because when you pray, he sends angels. When you praise, his presence comes down. So we need his presence. Because tutakuwa tunafanya ibada ambayo haiko effective if his presence is not here together with us.